Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Tuimbe kwa kushangilia, tayari mwanga umeingia katika kanisa hili.
Rome, a Sancte Ioannem et Paulum die 1 trigesima mensis Octobris bismillesima sexto decimo. Cristiano Massimo, Postulator Generalis. Postuleta mkuu wa shirika la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Pasionisti. Ninathibitisha kuwa katika kifaa hiki cha chuma chenye umbo la mviringo kilichozungushwa kitambaa cha rangi nyekundu ndani yake na sahihi yangu, kinabeba masalia halisi ya mwili wa Mtakatifu Gemma Galgani. Ninayatuma kwa imani na kwa barua hii niliyoweka sahihi yangu. Imetolewa Roma katika kanisa la Watakatifu Yohane na Paulo siku ya 31 mwezi wa Oktoba mwaka 2016.
Basi baada ya kusikia tafsiri ya barua hiyo ambayo imethibitisha haya ni masalio ya huyo Mtakatifu Gemma Galgani, sasa tafuata hatua ifuatayo.
Ofisi ya Baba Askofu. Kubariki kutabaruku altare ya kanisa la Bikira Maria Mama wa Mungu Nyehunge. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, kwa neema ya Mungu na kwa mamlaka ya kiti cha kitume, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, kwa jina la Bwana, amina. Katika siku ya 8 ya mwezi Agosti katika mwaka mtakatifu wa Bwana 2025, Baba Mtakatifu Leo wa 14 akiwa Papa, katika mwaka wa 25 wa uaskofu wetu, Flavian Matindi Kassala akiwa askofu wa Jimbo Katoliki la Geita na Padre Paulo Reginald Mwalongo akiwa paroko wa parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Nyehunge, mimi Damian Dennis Dallu, ambaye kwa neema ya Mungu na kwa mamlaka ya kiti cha kitume ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nimetabaruku altari hii ya kanisa la parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu Nyehunge na kuzika ndani ya altari hii masalia ya Mtakatifu Gemma Galgani mbele ya waklero, watawa na wenye maisha ya wakfu na waamini wa jimbo la Geita. Imetolewa leo siku ya 8, imetolewa Nyehunge siku ya 8 mwezi Agosti mwaka mtakatifu wa Bwana 2025 katika kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko Padre. Ataweka sahihi Mhashamu Baba Askofu Mkuu Dennis Damian Dallu na Padre Yohane Mabula, Chancellor wa jimbo letu.
Endelee mpaka wamalize kunawa.
Vipokelewe nawe ili taifa lako linalokusanyika katika nyumba hii takatifu liweze kushiriki wokovu wa milele kwa njia ya mafumbo haya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mapadre sogeni. Mapadre sogeni, altare nene sana hii. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Kwa maana katika nyumba inayoonekana ambayo umetujalia kukujengea, wache kuifadhilia familia yako inayosafiri kuja kwako humo kwa namna ya ajabu unaonesha kutekeleza fumbo la ushiriki kati yako na sisi. Humo unajijengea hekalu ambamo ndio sisi, nalo kanisa lililoenea popote duniani unalikuza mwenyewe kwa umoja wa mwili wa Kristo hadi likamilike katika kuiona amani kwa njia ya mji wa Yerusalemu wa mbinguni. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na umati wa watakatifu katika hekalu la utukufu wako tunakusifu, tunakuhimidi na kukutukuza tukisema. Hii ya tatu iko hapo. Hiyo hiyo kitabu kitatumika hiki hii.
Nitaka nifunue huku ili mapadri wakija natoa cha kwako na huko. Nitaka nifunue ili atakayekuja kusoma anasoma huko.
Yaani watakuwa nakuja hapa hapa, hamna ya kuwatembezea. Kwa nini usiwapelekee hii kwanza? Hebu ilivyokaa hii, angeanza askofu, lakini hata angeanza ya askofu atasali hapa, utampelekea hapa hapa, alafu mwingine atakaye kuja atasali hapo, nampelekea hiyo.
Usifunue zote hizo, acha. Ni hii tu. Mbona unahangaika na ile? Ni hii hii tu baba. Atakapokuja Baba Kasala mnampelekea hii hapa hapa. Utashika mwenyewe. Unashika mwenyewe. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima kwa vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa, alitwaa mkate, akishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na utukufu wake wa ajabu, tunakutolea kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtazama, kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote Ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Flaviani Kassala na askofu mkuu Damiani Dallu, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii inayotabaruku kanisa hili kwako. Liwe kwa ajili yake nyumba ya wokovu na ukumbi wa kupokea sakramenti za mbinguni. Hapa ivume Injili ya amani na mafumbo matakatifu ya adhimisho. Na kwa njia ya mafumbo hayo waamini wako waliofundishwa kwa neno la uzima na neema ya Mungu, hapo wanaposafiri katika mji wa kidunia, wapate kulifikia Yerusalemu ya milele, ambako wewe, e Baba mwema, kwa huruma yako unawakusanya kwako wanao wote waliokusanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. E Bwana, tunakuomba uopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani kwako. Halo, heri sana. Nashukuru mno. Amani kwako. Amani kwako. Bwana Yesu Kristo, pokea mwili damu yangu, sio kwa sababu na dhambi, bali kwa huruma yako unifanye kwako. Halo. Tumevunja zote, ibaki hilo kama ilivyo. Halo. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Lakini
Asante sana baba.
Padri wa komunio. Kwa hiyo padri watasimama katika barabara yetu, twende tuwakumbuke wale ambao tunajiandaa na sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu.
Jalia mkate wa mbinguni. Haleluya. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima ukombozi wako ndani yetu, unaishi na kutawala daima na milele.
Kwa kufuata kanuni sheria nambari 1208 ya mkusanyo wa sheria za kanisa wa mwaka 1983, nimetoa dikrii hii ambapo nakala moja itahifadhiwa katika masijala ya jimbo la Geita na nyingine itahifadhiwa katika masijala ya ofisi ya parokia ya kanisa hili. Ujenzi wa kanisa hili umesimamiwa na Padre Paulo Reginald Mwalongo, paroko wa parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Nyehunge, kwa majitoleo ya waamini wa parokia hii na ya watu wenye mapenzi mema. Ujenzi wa kanisa hili ulianza tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2018 na kumalizika tarehe ya 7 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kanisa hili lina uwezo wa kuchukua waamini 1800. Imetolewa leo siku ya 8 mwezi Agosti mwaka mtakatifu wa Bwana 2025 katika kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko Padre. Wataweka saini Mwasham Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, Padre Paulo Reginald Mwalongo paroko, na Padre Yohana Mabula chancellor wa jimbo letu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.